Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, tupo katika viwanja hivi vya Ijtimai Kianga Sharkia na tupo na Amiri Shaib. Amiri, labda nikupe fursa kuwasalimia watazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Niseme kwa niaba, kuna taarifa kwamba katika safari ambayo umeondoka visiwani Zanzibar kuelekea Arusha bila shaka na kwenda kushajiisha Uislamu kwa ajili ya kuhudhuria katika Ijtimai, labda mazingira kwanza ya safari yalikuwaje?
Mazingira ya safari, alhamdulillah, safari ni safari kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-safaru qit'atu min al-adhabi, safari ni sehemu ya adhabu. Kwa hiyo katika safari yote misukosuko moja mbili tatu haikosi,
Ndivyo.
ni kuistahimilia tu misukosuko ya safari, kwa sababu inategemea mazuri huko unakokwenda.
Bila shaka lengo hasa na mazungumzo ilikuwa ni mwaliko kwa ajili ya Ijtimai hii ambayo imefanyika tarehe 20 mwezi huu wa 10 2023 na kumalizika tarehe 23 bila shaka, ambayo ni kesho Jumatatu pana majaliwa. Lakini katika kurudi kwenu katika msafara huo, inasemekana kwamba ulikutana na binti ambaye ni Mkristo na alitamani kuja katika Ijtimai ya Zanzibar.
Wakati tupo Arusha kule katika mizunguko yetu ya mwaliko kuhamasisha watu kuja katika Ijtimai, tulikumbana na dada mmoja Mkristo akahamasika naye kutaka kuja katika Ijtimai, wakati huo akiwa na shoga yake ambaye alisilimu mwezi mmoja uliopita. Kwa hiyo yule dada akawa yeye anataka kuja huku Ijtimai, na yeye yule akatamani kuja kwenye Ijtimai, lakini hali ya kuwa si Muislamu. Kwa hiyo akamwambia yule mwenzake kama anatamani na yeye aje kwenye hii Ijtimai. Sasa yule mwenzake akamwambia kule ni sehemu ya Waislamu na wewe ni Mkristo, sasa sijui kama itakubalika. Kwa hiyo mimi nikapokea simu kwa baadhi ya wale wenzangu ambao wanakwenda kufanya harakati, wakapigiwa simu na mimi wakanipigia simu, nikamwambia mwacheni aje. Wakanihoji maswali kwa sababu yeye atakuwa Mkristo na kule watu wanafikia msikitini itakuwaje? Nikamwambia kwamba imani yangu kwamba anaweza akasilimu kabla hajafika huko kwenye Ijtimai. Imani yangu kwamba mimi kwa nilivyojihusisha na nilivyojiamini mwenyewe nikajua kwamba huyo atakuja kuislimu au nitamsilimisha kabla hajafika kule kwenye Ijtimai.
Labda wangependa kujua watazamaji, katika mazingira yote ambayo safari imeanza kutoka Arusha na kujia Dar es Salaam ili kufika visiwani Zanzibar, lakini mazingira ya hapa katikati kati yako wewe na huyu binti katika swala zima la kumsilimisha lilikuwaje?
Katika suala la kumsilimisha, kwa sababu taarifa zake nilikuwa ninazo kama tuna mtu ambaye si Muislamu, kwa hiyo nikawa nime target, ila mle katika basi kutoka tulivyotoka Arusha mpaka kufika sehemu ya Chalinze nikawa mimi sina siti, kwa sababu kuna mwenyewe kuna mambo niliyafanya ili mimi nisiwe na siti, kwa sababu nikawa na balance mambo fulani. Kwa hiyo mimi nilikuwa niko mbele, nikasikuwa na muda naye kwa kote huko tulikotoka. Lakini kufika pale Chalinze kuna, kwa sababu basi hatukulijaza peke yetu, na maana kulikuwa kuna abiria wengine, mchanganyiko na abiria wengine.
Mchanganyiko wa abiria.
Kwa hiyo kufika pale Chalinze wakawa wengi wamepungua wale abiria. Kwa hiyo kufika Mlandizi pale mimi ndo nikapata fursa ya kuzungumza naye yule dada. Nikamhoji sana kwamba alaikum salam. Nikamhoji sana nini kilichomvutia mpaka akatamani kuja katika msafara huu wa Ijtimai aliyekuwa naye si Muislamu na hii shughuli ni ya Waislamu. Akanambia jinsi tu vile watu wanavyohamasisha na sikia watu wanahamasisha ile Ijtimai, wale wanaopita pita kufanya mihadhara. Kwa hiyo akawa ana hamu na yeye ashiriki kwenye ule mkusanyiko. Kwa hiyo alivyokuwa ana hamu ile ya kushiriki katika ule mkusanyiko, nikamwambia lakini huku watu watakuwa wanafikia msikitini, watu wanaswali, wanafanya mambo mengine, wewe inakuwaje mpaka ufikie pala ukae watu wanaswali utakuwa umekaa tu? Itakuwa haingii akilini. Lakini mimi nahisi unasemaje na wewe ungeslimu, kwa sababu sio kuslimu kama kuslimu, lakini nikamwambia urudi kwenye asili yako, kwa sababu nikamwambia kwamba hata wewe ulivyozaliwa ulikuwa ni Muislamu, lakini wazee wako wamekuingiza kwenye Ukristo. Na nikampa hii picha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu maulud yuladu ala alfitra, kwamba kila kinachozaliwa kinakuwa kimezaliwa katika Uislamu, na kuonesha kwamba kinachozaliwa kinakuwa kwenye Uislamu. Wazazi wake sasa mtu wa Kristo wanambatiza, ina maana wanamsajili kwenye Ukristo. Kwa hiyo nikamwambia unaonaje ukarudi? Nikampa faida nyingi za Uislamu na nikampa athari nyingi za Ukristo. Kwa hiyo akanielewa yule dada, ikabidi nikamshahadisha, nikampa shahada, nikamsilimisha, ndo tukawa naye, tukaja naye mpaka kwenye Ijtimai, tuko naye mpaka hivi tunavyozungumza.
Amiri Shaib, kabla ya kumsilimisha, labda hakukuwa na ukakasi wowote ama ugumu wowote kwa binti kutoka jambo la kusilimu?
Hakukuwa na ugumu wote, kwa sababu nilimuuliza tu labda pengine familia yake itapokeaje swala hili, akasema aliwahi kuwahadisia huko nyuma kama kuna siku ataslimu. Wakaongea tu vya kuongea, lakini hakukuwa na ugumu wa kivile katika kuslimu yule dada. Hakukuwa na production na zaidi, kwa sababu Hana elimu ya ule Ukristo kama labda atakuwa na hoja za kunihoji. Ni mtu ambaye alikuwa hashiriki, ni Mkristo wa kawaida, hashiriki katika ibada za Kikristo wala hana elimu ya ule Ukristo wenyewe.
Ni Mkristo wa kawaida.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuelewa yale niliyomuelewesha ambayo yanapatikana katika Uislamu.
Na mpenzi mtazamaji, shaka umeyapata ambayo ameyazungumza Amiri Shaib juu ya swala zima la binti huyu ambaye awali alikuwa ni Mkristo ambaye amezaliwa ndani ya mazingira ya Ukristo kutoka mkoa wa Arusha, na binti huyo yupo Zanzibar na amefika katika viwanja vya Sharkia, na alhamdulillah Amiri amemsilimisha wakati akiwa katika msafara wa basi kutoka Arusha kuelekea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufika visiwani Zanzibar. Na hiyo ndio hali. Lakini Amiri, labda pengine katika hali kama hii ya watu kuingia, Wakristo kuingia katika dini ya Kiislamu, pengine una yepi ya kuzungumza na jamii ya Kiislamu kwa wale ambao wanaingia ndani ya dini ya Kiislamu?
Moja katika changamoto niseme kwa lugha ya kisiku hizi, watu wanatokea kama hivi wanaslimishwa, lakini baada ya kusilimu wanakuwa hawafuatiliwi, wakapewa ile elimu ya Uislamu na wakafanya yale malengo ya wao kuingia katika Uislamu. Wanakuwa wanaachwa wapewe elimu, kwa hiyo unaona kwa hawana juhudi yoyote ya kufanya zile ibada katika Uislamu kwa sababu hawana elimu ya hilo. Sasa mimi na wanasii Waislamu ambao wanawasilimisha hawa Wakristo, basi wawe karibu nao katika hali ya kuwapa elimu, kwa sababu mimi mwenyewe pia hivi ninavyozungumza nimekuja na watu karibu ya watatu ambao wamesilimu, na hao wawili watabakia nyumbani kwangu kwa ajili ya kupata elimu kwanza ya dini, alafu baada ya miezi mitatu watarudi kwao. Ukitoa huyu manake hao wapo wamama wengine wawili kutoka nao wametoka Shinyanga wakaja Jitimai ya Dodoma, wakaja Arusha, wakazunguka na mizunguko ile, wamekuja kwenye Jitimai na watabakia mpaka Jitimai ya Pemba ya tarehe 12 5 ya mwezi wa 12. Baada ya hapo ndio wataangalia mambo mengine, ili kusudi wanabakia kwa kuweza kupata elimu katika hichi kipindi cha katikati.
Mtazamaji atajiuliza, Amiri ana mabinti wawili ambao wametoka nao muda mrefu ambao wamesilimu na huyu mwingine watatu. Hawa wawili ana haki gani ya kubaki nao? Je, si wake uhusika katika huko ambako mazingira ambayo ametoka?
Sio wake ni watu ambao wako huru, na pale nyumbani kwangu watakuwa wapo na mke wangu, na yeye ndo atakuwa anawapa elimu hiyo zaidi, kwa sababu mke wangu pia ni mwalimu masuala ya dini.